Ni afueni kwa wakazi wa Kikuyu, kaunti ya Kiambu, baada ya ufunguzi rasmi wa mahakama iliyoteketezwa moto miezi 4 iliyopita wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z. Ufunguzi huo umeafikiwa baada ya wafanyabiashara, makanisa pamoja na wakazi kuchanga pesa na kujenga mahakama upya. Mwanahabari wetu Abraham Gathecha anaripoti zaidi.
Shughuli za mahakama zimerejea tena Kikuyu baada ya wakazi kushikana na kujenga upya mahakama hii.
Leo tumekuwa na shughuli ya kurejelea katika makazi yetu for the last 4 months tangu June tuchomekewe na pahali hapa. Tumekuwa hosted pale police station ya Kikuyu, na sasa business community wakaingililia kati pamoja na vitengo vingine vya kiserikali. Pale ambapo polisi walitupatia sehemu, tulikuwa kwenye kanisa, tulikuwa kwenye VIP lounge ya restaurant, but sasa tuko mahakamani. Saa hii tunaweza tukasema ya kwamba tuko katika judiciary. Kule tulikuwa tumewekwa tu kwa sababu ya upendo na ile uhusiano tuko nao na kitengo cha polisi. Imekuwa shida sana kuendeleza cases, especially zile za criminal cases, kwa sababu ni kesi ambazo ziko sometimes some of them ziko dangerous kidogo, so ni ngumu kutoa mtu kule chini labda industrial area ama somewhere na tumlete tumweke pahali ambapo hapako safeguarded vizuri.
Judiciary walikuwa wameleta pendekezo ya kwamba watahamisha koti tukue tunaenda Kabete au Lari, lakini sisi kama washikadau ama court users committee ya hapa Kikuyu wakapeana mapendekezo ya kwamba wangependa wapewe nafasi kama wafanyabiashara, kwa sababu biashara zao zingeathirika sana, wachange na washikane na judiciary wajenge koti.
Kwa serikali ni ikuje ishikane na sisi na itusaidie, sababu sisi kama watu wa biashara tumeweza kujenga court 1. Sasa ukiangalia hapa kuna court 2 yenye already tumeweza kujenga. Ile kazi imebakia ni madirisha, plaster, vitu za plumbing, stima na hizo zote, na ndio maana tunaita the stakeholders from the government wakuje ndio waweze kutusaidia, ndio hii koti yetu iweze kumalizika.
Oh, itatusaidia sana watu wa Kikuyu pia na hata watu wa community, kwa sababu kwa kweli imekuwa ni usaidizi mkubwa sana, kwa sababu ile masaa watu wanatumia kukaa kwa kotini wakigoja case, na iwe haingekuwa hapa, iwe wana travel kwenda mahali pengine, hii yote ingekuwa ni shida kwetu.
Sasa wakazi wa Kikuyu wanatarajia kupata huduma za mahakama kikamilifu. Abraham Gathecha, NTV Mashinani kutoka Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Ina taarifa kwamba wenyeji wa Kikuyu walielezwa kwamba mahakama itahamishwa ipelekwe eneo tofauti kule Kabete. Wakasema tutalijenga sisi wenyewe. Wamelijenga.